Karibu sana, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana kwenye sheria 17 za soka tukiziangalia kupitia matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza kwenye viwanja mbalimbali hapa nchini, lakini kubwa zaidi hiki ni Kipyenga cha Mwisho. Mimi ni Gilbert Johannes nikiwa na mwamuzi wa zamani Osman Kazi mwenye beji ya FIFA. Leo tukiangalia matukio makubwa ambayo yamejitokeza kwenye michezo kadhaa, ile ambayo kwenye kombe la shirikisho la Azam na mchezo mwingine ambayo ilipigwa ligi kuu. Najua hapo ulipo una swali kubwa zaidi kuhusiana na mchezo ule ambao uliwakutanisha Azam FC wakiwa ugenini dhidi ya Kagera Sugar. Basi hapa sheria zote tutazieleza. Osman Kazi, bo unaangalia angalia una nini kwenye mtandao au kwenye ukurasa wako ule, no?
Yeah, muhimu muhimu sana. Sio kwenye ukurasa wangu peke yangu, bali hata kwenye ukurasa wa Azam Sports, Azam Sports 1 na Mshike Mshike, Azam TV TZ, Osman Kazi 1. Kumekuwa na jambo moja ambayo tuseme kama vile limetikisa nchi kwa kiasi fulani katika medani ya soka, au sivyo?
Sasa ni kweli. Sasa kabla tujaendelea, leo wakati nimekaa nikawa najiuliza hivi ni kwa nini sheria 17 peke yake? Mbona kama mchezo wa mpira inabidi uwe na masheria mengi? Kwa nini 17 peke yake? Yaani haziwezi kuongezeka miaka yote au zinaongezeka kadri ya siku zinavyokuwa zinaongezwa?
Zinaboreshwa, haziongezeki.
Zinaboreshwa, haziongezeki, zabaki pale pale kwenye 17.
Kwani hebu nikuulize swali moja, labda wewe ungependekeza sheria gani iongezwe? Kwa sababu kuna uwanja, kuna mpira, kuna idadi ya wachezaji, kuna vifaa vya wachezaji, kuna mwamuzi na waamuzi wengine. Sawa, hizo hapo sita. Hapo kuna kitu ungependekeza iongezwe?
Mashabiki.
Mashabiki tuwatungie sheria kwa upande wa zile, mashabiki wanatawaliwa na kanuni za mashindano. Sawa, kanuni za mashindano.
Kanuni za mashindano.
Yes.
Shabiki si sehemu ya mchezo.
Wao ni nani? Ni hawaingii kwenye, ni sehemu ya mchezo kwa sababu wanashabikia kile kinachoendelea uwanjani, but hawaingii kwenye zile sheria 17. Wanaingia sehemu moja tu kwamba mtu asiyehusika anapoingilia mchezo. Kwa hiyo wao ni wasiohusika na mchezo.
Ndio inabidi hiyo iko kwenye sheria namba ngapi sasa? Ndio imesoma kwenye sheria au kwenye kanuni?
Hiyo inakuja kwenye sheria namba 12.
Kwenye namba 12.
Yeah, kwamba mtu ambaye hahusiki na mchezo akija kufanya jambo fulani, sheria inakuwa imevunjwa.
Na hiyo 12, hiyo sheria namba 12 hiyo ndio imezungumzwa sana huko mtandaoni. Sheria namba 12, lakini wakati huo
Kilichozungumzwa ni sheria namba 12 au Ahmed Arajiga ndio amezungumzwa sana.
amezungumzwa sana Ahmed Arajiga kutoka Manyara kuhusiana na mchezo Manyara.
Kutoka wapi? Sio Arusha, eh?
Sio Arusha, Manyara. Kutoka Manyara.
Umefanya homework yako vizuri sana.
Hakika tumethibitisha hilo kwamba ni kutoka Manyara.
Gilbert, awali ya yote kabla hatujasonga mbele, ni kuombe. Wewe kazi yako unatakiwa kuniongoza mimi kwenye show ya leo, lakini nakuomba niweke jambo langu leo hadharani kidogo kuhusiana na familia au tasnia ya marefari. Unajua uongea vyovyote vile, mwisho wa siku Osman Kazi utampeleka huko huko, ndio familia yake ile ya waamuzi wa soka. Sawa?
Sawa.
Utanipeleka huko huko kwenye familia ya waamuzi wa soka. Sasa nimepingana na watu wengi sana kwenye mtandao. Nashukuru Mungu kuna watu wameshaanza kuelewa sheria za soka. Nataka nikuulize jambo moja. Leo kipenga wewe unakifanya kwa mara ya ngapi?
Kwenye kuhesabu zaidi ya mara 10.
Exactly. Ni zaidi ya mara 10. Lakini unaweza wewe ukapewa mechi ukaenda kwa match commissioner wa Ahmed Arajiga. Leo hii ukaambiwa bana, leo wewe ndio match commissioner wake na Ahmed Arajiga.
Kwa sababu sio taaluma yangu,
Umefanya kipenga cha mwisho, hujajifunza tu sheria.
Kujifunza kwa manufaa yangu, lakini sasa ile ni taaluma nyingine ambayo inakuwa ni kwenye upande wa waamuzi.
Sasa hapo ndipo mimi nataka niulize kitu kimoja. Mtandaoni Ahmed Arajiga kanyoshiwa sana kidole kutokana na maamuzi aliyotoa kuhusiana na indirect free kick aliyoitoa kuelekea lango la timu ya Azam Football Club.
Ndio.
Kuelekea timu ya Azam Football Club dakika 87 ya mchezo ametoa free kick kuelekea lango la Azam Football Club. Azam akiwa anaongoza goli 2-1.
Kwa moja.
Sawa.
Sasa tuliangalia ile tukio lenyewe. Aha.
Yameandikwa mambo mengi sana against Ahmed Arajiga. Mpaka mimi ikabidi niingie kwenye akaunti ya mtu mmoja maarufu, si tumtaja jina. Nikaingia kwenye akaunti yake nikaambia, hata wewe unamlaumu Arajiga?
Sasa kazi, hebu tueleze kwa nini hatupaswi kumlaumu Arajiga kwenye hilo tukio?
Unamlaumu Arajiga kwa lipi?
Kwa sababu watu wanasema kitu ambacho kinaonekana kwenye picha, sawa eh? Arajiga akatoa maamuzi, sawa, kwamba kuna faul imefanyika ndani ya 18 ya Azam FC. Kwa tafsiri ya kawaida watu wanavyozungumza kwamba hapo palistahili kuwepo na pigo la penalty.
Okay.
Sasa kwa nini ameweka imekuwa foul? Kwa nini imekuwa indirect free kick? Hiyo ndio watu wako hapo wanasema kama na tafsiri nyingine wakisema kwamba hapa mwamuzi atakuwa yeye yule mwamuzi kwa namna alivyokaa lazima hamahama atakuwa labda aliunawa ule mpira, lakini ukiangalia picha zetu hakuunawa mpira.
Labda
Aliunawa.
tuangalie.
Sasa anapiga hiyo.
Kuna handball hapo?
Hakuna kile kifua kile.
Kuna handball? Kwa hiyo swala la handball halipo.
Hakuna. Hakuna.
Sawa? Tuachane na nani hiyo ya kwanza.
Hiyo moja.
Sawa? Lakini ya pili, wakati unapotoa ishara ya penalty, kama alikuwa anahukumu handball, sawa? Kama alikuwa anahukumu handball, huu mkono umepanda juu kufanya nini?
Handball.
Kanyanyua mkono, hajanyanyua mkono?
Amenyanyua mkono hapo wakati tayari ameshapuliza filimbi yake.
Amesha
Akainua mkono kusimamisha mchezo. Au hapo ishara ya nini?
kanyanyua mkono juu.
Mkono. Aha.
Nikuulize, tunaanza upya hapa.
Sawa.
Mimi leo nataka hii show nzima, hata ikiishia hapa mimi sina shida nayo, sawa?
Aha. Aha. Unajua amefanyaje? Baada ya kupiga kipyenga chake, hebu piga. Kwanza akaonesha.
Kaonyesha hivi, kaonyesha hivi.
Akaonesha hivi.
Hebu naomba uweke sawa sawa.
Aya, ngoja tumrudishe.
Ameonyesha vipi?
Yeye mwenyewe si anaonekana kazi, usije ukanihukumu kwa kile ambacho huyo hapo tip tip.
Sawa.
Kafanya tip tip. Mimi nimeiona kazi hiyo. Umeona?
Mimi nawataka hapa. Ameonyesha chini, kaonyesha usawa wa kifua yake.
Ameonyesha usawa wa kifua.
Kaonyesha usawa.
Wa kifua.
Sasa imetokea foul. Kitu cha kwanza imetokea foul. Referee atafanya nini? Kaona foul.
Apuliza kipenga.
Sawa?
Sawa.
Kinachofuata baada ya kupuliza kipenga, mchezo unasimama.
Anaonyesha eneo ambalo mchezo naam, sawa.
Sawa? Mchezo unasimama.
Unasimama.
Baada ya mchezo kusimama, nini kinatakiwa kufata?
Anaonyesha eneo ambalo foul limetokea.
Sehemu foul ilipotokea, au sio?
Ambalo
Baada ya sehemu foul ilipotokea, kinachofuata
Anaonyesha ishara sasa hii foul ni ya namna gani?
direct free kick au indirect free kick.
Free kick. Ndio.
Sawa? Sasa Arajiga kafanya mambo haya hapo, hajafanya hayo matatu hayo.
Haya.
Sawa? Ngoja tuangalie. Firimbi
Ya kwanza hiyo.
Inapigwa hapo.
Sawa?
Ehe, twende.
Firimbi inaonekana.
Inaonekana iko mdomoni hapo.
Sawa. Baada ya firimbi, direction.
Sawa.
Kaonyesha direction, hajaonyesha?
Ameonyesha.
Cha tatu, aina ya foul.
Sawa.
Kanyanyua mkono, hajanyanyua?
Kaunyenyua juu kabisa.
Katekeleza ngazi zote tatu za foul zinapotokea, amezionyesha.
Sawa.
Ya kwanza, mpira umesimama, tunakwenda huku, sawa? Na ni foul indirect free kick. Kanyanyua mkono wake juu, mkono unakaa usawa wa sikio, sawa? Wala hajaweka ya kubahatisha, kaweka labda kanyosha hivi au kanyosha hivi, amenyosha usawa wa sikio lake kabisa, kuonyesha kwamba hii ni foul ambayo ni indirect free kick. Sasa je, kama alitaka kutoa penalty, kwa nini angenyanyua mkono juu? Kwa hiyo swala la kutaka, alipuliza firimbi kutaka kutoa penalty limekufa.
Sawa, hatua zote kazi amezifuata. Swali kubwa kwa hilo, mambo yote ambayo umeeleza hapo bila shaka watazamaji wameelewa.
Sawa? Okay.
Jambo kubwa ambalo linaulizwa, kwa nini ameamua kuwa indirect free kick na si penalty wakati foul iliyotokea ni ndani ya 18 kwa hiyo jicho lake yeye?
Wewe unamsemea Arajiga kwamba ni kwa jina au kwa muono wako wewe?
Mimi nimesema inabidi utuambie kitu gani, sheria gani ambayo ametumia kuweka hiyo foul hapo.
Nataka nithibitishe jambo moja kwamba hii foul haijahukumiwa ndani ya penalty box. Foul hii imehukumiwa nje ya penalty box. Why?
Baada ya kutokea nini?
Why? Hapa Materema, mshambuliaji wa Kagera Sugar, yuko ndani ya penalty box, yuko nje ya penalty box?
Sawa. Yuko nje.
Hamahama, defender wa Azam, yuko ndani ya penalty box, yuko nje ya penalty box?
Yuko nje, nje, nje.
Sasa tunarudi hapa. Materema anaangalia wapi?
Anaangalia mpira.
Hamahama anaangalia wapi?
Wote wanaangalia mpira.
Sawa. Okay. Huu mpira ulivyokuwa unakuja, nini kinamfanya Materema aache kuutizama huo mpira?
Hakuruka. Hakufuata mpira juu yani.
Kwa nini hakufuata? Je, alikuwa na uwezo wa kufuata mpira juu? Hakuwa na uwezo wa kufuata mpira juu?
Uwezo huo alikuwa nao kwa sababu yeye hakuna mtu anayembugudhi mpaka hapo, na ndio unakuja mpira.
Alikuwa na uwezo wa kuruka bila bugudha yoyote.
Kabisa.
Eh?
Ndio.
Lakini haruki, kisha mpira unaenda kwa mchezaji wa Azam Hamahama.
Kwa Hamahama.
Sasa wakati mpira umeenda kwa Hamahama, ngoja sasa tuiplay. Anaondoa. Sawa?
Sawa.
Tuanze hii hapa. Leo tuna vitu vingi sana vya kujifunza. Unamwona Seseme kitu anachokifanya hapa?
Kainua mikono. Analalamika kwa mwamuzi.
Hapo mpira ulishaenda kwenye nani? Ulishaenda kwenye kifua cha Hamahama.
Ndio unakaribia kumfikia hapo.
Lakini hapa Seseme mikono ilishanyanyuka. Why mikono ya Seseme ilinyanyuka? Kuna kitu hapa kimetokea. Kwa nini Materema anautizama mpira huo unakuja? Eh? Mpira huo unakuja, alafu ghafla anauachia ule mpira unaenda kwa Hamahama, alafu huku naye Seseme naye ananyanyua mikono juu. Hakuna kitu kilichotokea hapa. Kuna watu kwenye group moja ya World Sports Zone, kuna kiongozi mmoja pia sitapenda nitaje jina lake, lakini akahoji kwa sababu mtu alisema mchezaji Hamahama alitamka neno miss au acha.
Acha.
Alitamka neno miss au acha.
Na ukitaka kugundua kwamba kazi
Kuna neno lilitumika.
Yaani ukitaka ushahidi wa hili tukio moja kwa moja tuanzie kwa Seseme.
Yes.
Umbali aliokuwepo mpaka sehemu ambayo alipiga mpira kwa hamahama mpaka unamfikia kwa Materema ukafika kwa hamahama, lakini angalia distance pia ya mwamuzi.
Yes. Alipiga mpira kwa Materema, lakini ukaishia kwenda kwa Hamahama. Yes, yuko pale pale karibu na Seseme.
Tafsiri yake ni kwamba hamahama hakusema acha, alisema acha.
Sio lazima aseme acha. Leo nataka nikupe mfano mmoja. Gilbert, naomba usimame pale. Nenda pale.
Kazi leo utanitoa roho.
Nitakutoa roho sana tu. Kwa sababu nenda na mpira wako.
Niende na mpira wangu ngoja niache hii peni kwanza.
Hapo hapo.
Aha.
Mimi kuna kitu nitakisema hapa.
Haya.
Sawa. Acha nizibe hii mic. Watu wasisikie nachokisema.
Aha. Aha. Angalia tunachosema.
Njoo.
Sema njoo.
Nimesema nini?
Njoo.
Distance yangu mimi na wewe.
Lakini mazingira haya kazi, wakati unaongea zingatia, yani yabe mazingira ambayo unanielekeza hapa uyapeleke uwanjani ambako huwa kuna ambience, yani kelele zile za mashabiki.
Subiri. Ndio. Yes, kuna ambience na kadhalika.
Aha.
Sawa. Ndani ya uwanja conversation ya maneno, tunasema maneno husafiri na sound travels in air. Hiyo kitu ipo haipo?
Ipo.
Kwa nyie wataalamu wa redio mtakuwa mnajua zaidi. Sound travels in air. Hapa ni open space. Mtu akisema hata jambo kidogo huwa inasafiri, watu wanasikia. Haitoenda majukwani kwa sababu majukwani kule kuna interaction, kuna maneno mengi. Lakini ndani ya uwanja yanayoongelewa mara nyingi huwa tunayasikia.
Kazi nibaki hapa hapa au nirudi?
Sasa rudi kaka, rudi. Samahani, rudi.
Hai.
So hapa nachotaka kuprove, tusichukue distance ya Arajiga na hii sehemu hii tukio lilipo tukasema hawezi kusikia. No, anasikia vizuri sana. Na ndio maana unamwona Abdalla Seseme hapa alisikia Hamahama akimwambia
Unajua kazi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikuthibitishie kwenye hili tukio Hamahama.
ndio
Pamoja na kitu ambacho naeleza kwamba inawezekana mtu akaongea ikawa sio ya kushout sana, lakini kwa sababu ni eneo la wazi, sauti ina uwezo wa kusafiri kwa haraka zaidi na kufika kwenye hiyo distance ambayo yupo mwamuzi. Lakini kimsingi kwa sisi ambao tumecheza cheza mpira, ili umtishe
na sisi tuliochezesha chezesha mpira tuendelee.
ili mimi nimtishe mpinzani auache mpira na anisikie, ni lazima sauti yangu aisikie, aone kwamba huyu ana uhitaji kwa hamu mpira.
Yeah. Yuko.
Yaani kwamba acha. Unanielewa vizuri? Kwa wewe ndio
Tuendelee. Tuendelee. Mimi kuna kitu nataka nijaribu.
Tip tip. Umeona hapo?
Hapa kuna sijui.
Unataka uone mdomo ukicheza?
Na utoto wa mdomo. Hapo kaongea. Hapa kaongea. Angalia meno yanaonekana hapa.
Na ndio muda ambao Materema aliacha mpira hapo.
Ukitaka kuona unaona hapa. Sasa ngoja tumpeleke.
Huyo.
Kafunga mdomo. Ina maana kuna kitu hapa kasema. Sawa si sawa? Kuna kitu.
Sawa, umempata.
Na acha ini acha. Acha.
Sasa kazi tuanzie hapo. Je, kusema acha sawa ni kosa kwenye sheria ya soka? Kosa linatokea wapi?
Tuje kwenye sheria namba 12.
Almost tunaongea tu.
Tuje kwenye sheria namba 12.
Sawa.
Sheria namba 12 ina makosa aina mbili. Kuna makosa yanayoadhibiwa kwa direct free kick na kuna makosa yanayoadhibiwa kwa indirect free kick. Makosa ya indirect free kick moja hapo ni kumdanganya mpinzani kwa kutumia maneno. Lakini ukisoma kwenye sheria wanakuambia hivi, for any other incident, for any other incident not mentioned in the laws of the game, An indirect free kick will be awarded. Hiyo inakuja kwenye zile ile list ya nani hii, kwenye list ya aina za free kick, direct free kick na indirect free kick.
Hapo umeongea lugha ya Kiingereza ambao sasa kwa mtu akitaka kuelewa.
Kwa Kiswahili nakuja huko. Kwenye Kiswahili tunasema kwa tukio lolote lingine ambalo halijatajwa kwenye sheria 17 za soka, ikitokea itaadhibiwa kwa pigo dogo huru. Pigo dogo huru, indirect free kick. Sawa? So kitendo cha Hamahama kusema acha, kamdanganya mshambuliaji wa Kagera Sugar Materema ambaye alikuwa kwenye nafasi ya kuucheza ule mpira ili yeye aweze kunufaika. Umenielewa kaka? Kwa maana hiyo foul kama hizi, kwanza nikuambie, foul kama hizi zipo nyingi sana, zinatokeaga nyingi sana kwenye mpira, lakini ni waamuzi wachache aina ya Ahmed Arajiga, mwingine ambayo naweza nikamchukulia dhamana Mwandembwa, na mwingine Kayoko. Ni waamuzi ambao vitu kama hivi, nani yule wa Tanga Mabena, unasikia, yuko mmoja tena na msahau bwana, juzi nimemwona ndugu yangu Athman Lazi amechezesha mechi wa jina wangu. Kwa taarifa tu nilizokuwa nazo, Athman Lazi huu ndo msimu wake wa mwisho, anaaga,
Anakuwa mstaafu
anakuwa referee mstaafu kama nilivyo mimi.
kama wewe. Inabidi umwambie manufaa ya kuwa mstaafu.
Kwa hiyo kuna waamuzi, yani unajua kabisa kwamba foul kama hizi watazihukumu bila shida yoyote.
Sasa hapo hapo kazi tuje.
Ndio
Swali lingine ambalo linaulizwa zaidi ni kwa nini sasa hiyo indirect free kick ilitolewa ndani na kuwekwa nje?
ilipulizwa ndani, ilipulizwa ndani, lakini faul ilipotokea ni sawa na kitendo cha Meddie Kagere na Yondan Tuisila Kisinda na nani Joshua Onyango. Foul zote zile zilifanyika nje ya box, lakini zilitolewa penalty kwa sababu sehemu aliyodondokea. Ahmed Arajiga, nikuambie tu, ni mmoja kati ya waamuzi huwa mimi napenda sana nikimwona anavyochezesha. Leo tunaye sana hapa, unasikia, hapa tunaye sana.
Sasa tuelezee Tuelezee hiyo kwa nini?
Alishaona foul hii imetokea wapi? Nje ya box, unaona. Halafu unamwona yes. Alafu kitu kingine ambacho nimefurahi, ukitaka kujua kwamba kilichohukumiwa ni nani, hebu angalia mkono wa Seseme, angalia mkono,
Seseme aliona muda mrefu.
anamwambia, unaona, anamfanyia ishara kwamba umeongea, umeongea.
Umeongea.
So ni hakika Hamahama aliongea, alimwambia Materema acha mpira, alimwambia, no doubt.
Sasa twende kwenye hiyo.
Sasa haya, twende hapo.
Aha.
Nimesema tuchukue meno ya
Hamahama.
Hamahama. Hapa si ndipo alipoongea? Hapa si ndipo alipoongea?
Hilo hata mimi naweza nikajibu sasa. Naweza nikajibu.
Ni ndani ya box, nje ya box?
Nje ya box.
Kwa hiyo faul inakuwa wapi?
Nje.
Kuna swali lingine?
Nje ya box.
Kuna swali lingine
Swali lingine. Sawa, pamoja na
kuhusiana na maamuzi ya kishujaa aliyotoa Ahmed Arajiga. Bwana, nikwambie tu jambo moja, unasikia?
kazi, si umeniambia kwamba nina swali au? Au unataka nikuulize swali?
Niulize swali.
Haya, sawa. Kwenye sheria hii sasa, Mwamuzi kaweza kunyambua vizuri, akagundua kwamba kuna udanganyifu ambao umetokea kwa Hamahama kumhadaa mchezaji wa Kagera Sugar na kunufaika na ule mpira, si ndio hivyo eh? Lakini ukiangalia kwenye eneo lenyewe alilopo, ukimwangalia, ngoja nije hapo hapo.
Yes. Ehe. Endelea, endelea pata.
Ngoja nije, kwani shida ni nini? Ngoja na mimi nije. Nikimwangalia Materemla hapa alipo hapa, kama angeupata kunufaika na huu mpira, sawa.
Ndio.
Ukiangalia yupo katika eneo ambalo timu yake ingenufaika pengine hata kurejesha goli.
Angekuwa sawa. Inawezekana hata huo mpira ulivyoingia ndani ya boksi labda usingemfikia.
Ehe. Sawa.
Unasikia? Foul siku zote inahukumiwa pale ilipotendeka. Mpira ulipotua huko hapakwepo na utendaji wa foul. Foul ilishafanyika huko nje.
Aha.
Hapa ndipo foul ilipofanyika.
Zile kadi muhimu hapa, kadi ya haihusiki, njano.
Inahusika sana kaka. Mimi nilikuwa nategemea ndio swali utakalo niuliza.
Ndio nilikuwa nakuja hapo sasa.
Kosa aliyofanya Ahmed ni hii moja.
Kadi.
Wala asingeingia kwenye malumbano na wachezaji, sijui kubishana nao bwana.
Kazi tuheshimiane. Kadi kwangu mimi hairuhusiwi, sio mchezaji. Onyesha kushirikiana. Onyesha wale ambao walikuwa umesema unasoma comment zao, piga njano moja. Nyosha njano moja leo.
Kwa nyie wote muliyemshambulia Ahmed Arajiga, hii ya kwenu, na mkirudia mnajua kinachofuata.
Straight yet. Kwa hapo Arajiga kitu ambacho anatakiwa kufanya ni kutoa kadi
Alitakiwa atoe kadi, yani angekata kabisa mzizi wa fitna.
ya njano.
Watu wangejiuliza kafanya nini huyu mpaka anaonyeshwa kadi? Hapakwepo na handball, hakuna adhabu ya handball iliyotolewa. Adhabu aliyotoa Ahmed Arajiga hapa ni kwamba amemwambia Materema miss mpira ambao yeye hakuwa kwenye nafasi ya kucheza.
Mtazamaji, bila shaka umepata kwa undani sana. Tumeongea kwa urefu kuhusiana na tukio lenyewe, limegusa hisia za watu wengi, na faida ya kipyenga cha mwisho mojawapo ni hiyo, kujua sheria, kuzitafsiri, au matukio kama haya ambayo yanatokea utata utata yanakuwa yanaletwa hapa na Osman Kazi anatupitisha na kufahamu zaidi. Kiukweli hata mimi mwenyewe nimenufaika sana na elimu ambayo tumeendelea kupewa na Osman Kazi kupitia kipyenga cha mwisho. Sasa huu mjadala nafikiri tuufunge
Naomba ni ufunge mimi kwa kusema hivi,
kwa pongezi au?
3% tu ya Watanzania ndio wanaojua sheria za soka. 97% sheria za soka hawazijui. Mimi naweza nikabeti kwa kusema hivyo. Kwa nini? Kuanzia wachezaji wetu wengi tuliona hapa defense ya nani hii wote, Hamahama, Agre, wote wanashangaa faul ya nini?
Kwangu mimi kwenye tukio hili hapa Kazi, kwa sababu ukiangalia kwanza dakika ya ngapi, lakini vile vile fuatilia mentality ya wachezaji wa Azam FC.
Unasikia? Ndio, sawa,
Hata ukija kwenye uongozi wamekuwa kuna matukio kadhaa wakitoa moja kwa moja kwamba wanahisi hawakutendewa haki.
hawakutendea haki. Kwa hiyo wamehoji kwa sababu hiyo.
Umeona? Lakini pia wachezaji kumhadaa mwamuzi kwenye kwamba sio uamuzi sahihi kwenda pale ni swala ambalo la kawaida hata kama wamefanya makosa.
Mimi sitochukua kama mimi nitachukua kwamba hawajui sheria. Sawa.
Ndio maana Kagera.
Kumnyoshea, mimi narudi sasa kwenye social media zetu huko. Sawa. Maneno ambayo nimekumbana nayo kwenye page ya Osman Kazi 1 ni kwamba amepuyanga. Wachache wakawa wamechukua upande wangu mimi kusema hakuna referee yuko sawa, nani mchezaji alisema mmoja kati ya neno kati ya miss au acha. Unaona? Kwa hiyo niombe kuliko kuwanyoshea vidole waamuzi na wasaidizi wao, tujiulize sisi sheria tunazijua? Kama hatuzijui tuulize, tusimhukumu mtu.
Haya, sawa.
Bwana, tuachane na tukio hilo, lakini kwa kuna matukio mengine kadhaa ambayo yalijitokeza kwenye mchezo huo huo wa Kagera Sugar dhidi ya Azam FC. Kwa kuna mchezo wa kuna faulu ambayo ilitokea hapo Yes, goli la Kagera Sugar ambayo
Goli la Kagera Sugar lilokataliwa. Kwa nini lilikataliwa hii goli?
Chigonya anapangua amalizia, lakini mwamuzi anasema hapana.
Matarema alifunga goli limekataliwa. Kwa nini limekataliwa hilo goli?
Ndani kujibu. Mimi naweza nikakujibu pia. Goli limekataliwa kwa sababu kulitokea foul hapo. Kulitokea foul. Mhilu alichelewa kuupata ule mpira ambao Chigonya aliwahi zaidi yake.
Alishaucheza huo mpira. Hii hapa.
Umeona hapo eh?
Yeah.
Huyo hapo.
Mguu wa Mhilu ulienda kwenye mikono ya wakati mpira ulikuwa umeshaondoka hapo.
Ashaucheza. Shatoka.
Kwa hiyo ilikuwa sahihi kwamba ni foul alichezewa Matias, ambayo ilipeleka rebounds ambayo ilienda kukutana na Materema kuwa sio goli kwa sababu foul aliyochezewa
Chigonya. Kwa hiyo ilikuwa ni clear.
very clear.
Haya, tuende kwenye tukio lingine ambayo ni penalty ambayo Kagera Sugar ndio walipata, ndio goli moja ambayo ilikuwa ni la kufutia machozi kwa upande wao. Kwa je, ilikuwa ni penalty sahihi upande huu wa Hamahama?
Hamahama tena. Mimi kuna kitu najaribu kufikiria. Unahitaji ufafanuzi katika hili?
Hapo waelezee tu. Mimi nimeona kwamba Hamahama kikubwa ni alizidiwa kasi. Kwa wakati kutaka kuuchukua mpira akacheza foul.
Mimi kuna kitu nataka. Okay.
Aha. Hapo
Hapa bado? No, hapa bado.
nazingatia kwamba yuko nyuma.
Hapa. Hapa pananifaa. Angalia hii collision ya mguu. Hamahama alikuwa nyuma. Huku juu tena kuna huu mkono uko hapa kwenye kiuno ya Mhilu. Huyu ni Mhilu, sio?
Sio Mhilu, nahodha msaidizi wa Kagera.
Okay. Labda tuweke. Ya, tukiweka hapa tutapata hii ya kwanza, mkono kwenye kiuno ambayo ilimsababisha
Balance.
akose balance. Lakini pili, collision hii hapa kwenye mguu hapa. Sawa? Hii ilisababisha.
Inatosha kabisa kusema ilisababisha penalty.
Kwa hiyo kwa upande wa penalty, ilikuwa penalty ilikuwa sahihi kabisa.
Penalty sahihi. Hivi wanaosemaga kwamba ilikuwa penalty rahisi sana. Huwa kuna penalty rahisi eh?
Sasa
Yananichanganya kwenye masuala ya penalty rahisi. Huwa kunakuwa nyinyi waamuzi kuna penalty rahisi.
zipo penalty rahisi.
Ikiwa rahisi hutaki kutoa. Haya, hii tukio lingine la Dube ambayo sema kwamba kwa kuna mazingira.
Dakika ya ngapi ya mchezo?
Hiyo ni dakika ya pili tu ya mchezo.
Dakika ya 3 ya mchezo.
Kazi hapo dakika ya 3 hapo.
Yes.
Ishaanza kucount.
Dakika 2 zimeshaisha, Sheikh. Dakika ni kuanzia sekunde 01 mpaka 59.
Sio mpaka ifike sekunde 30.
Hapana kaka, hiyo ni tayari dakika inayofuata.
Hapo hapo dakika ya 3 ya mchezo.
Hii ni dakika 2 za mchezo zimeshaondoka. Hapa tuko ndani ya dakika ya 3 ya mchezo.
Sawa.
Tukio hili hapa. Amedondokaje hapo Dube?
Turudishie marejeo ya picha tuone Dube kafikaje chini. Prince Dube au unaweza kumuita Shaolin Dube huyo.
Umeona? Umeona kitu?
Kashikwa
Sasa kabla hatujaenda kule, kuna vitu nataka tuzingatie hapa. Okay. Nitaanza na ngoja nimpe namba Dube moja hapa.
Sawa.
Hatuna orange ndio maana nimetumia nyekundu. Halafu Kagera Sugar hapa. Sawa. Lakini at the same time Mkono gani umehusika hapa kumshika Dube?
Mchezaji wa Kagera Sugar akamshika mkono wa kulia wa Dube.
Wa kulia. Sawa? Naomba tutoe demonstration. Njoo.
Yaani ukiwa kwenye hii kipindi ukiondoka hapo, ngoja kwanza niweke peni kazi. Wanataka nifanyaje? Ha?
Mtazamaji wetu hapa. Wewe baki hivi hivi.
Aha. Aha.
Nani anaweza akasema kwamba hapa mimi Gilbert nimemshika mkono?
Kwa upande huu subiri kwanza, maana kwa sasa mtazamaji wako.
Kuna mtu hapa anaweza kusema?
Kwa kujibu mtazamaji au ni kujibu mimi tu?
Nijibu wewe. Kwa niaba ya
Sawa, hapa ushahidi wake umejificha mno. Ni ngumu kutambua kama kuna mtu kashikwa.
nikishika hapa.
Huku pia inategemea na sehemu ambayo atakuwa amekaa mwamuzi.
Okay. Tukiwa tumekaa hivi. Hapa nikikushika mkono inaonekana haionekani?
Hapa ni rahisi, inaonekana hapa hata kibendera anaweza kaona.
Hapa inaonekana nimekushika mkono?
Hapa haionekani.
Ukiangalia kwenye kamera haionekani.
Haionekani.
Lakini kiuhalisia nimekushika mkono.
Kabisa.
Sasa tufanye hii kamera ndio Ahmed Arajiga.
Sawa.
Sawa? Tena tuje kwa hapa.
Aha.
Hii meza hii hapa ndio assistant referee namba 1.
Aha. Sawa.
Sawa? Mimi nimekushika mkono hapa. Arajiga anaona?
Hawezi kuona.
Assistant referee anaona haoni?
Yaani huyo anaona kwa ukaribu zaidi. Yaani yeye anaona kwa ukaribu mno.
Sawa. Tuangalie nini kilichotokea.
Aha.
Nini kilichotokea? Unamwona assistant referee huyo?
Huyo hapo.
Tukio lilishaanza kutokea mapema kabisa hapa. Dube anashikwa mkono. Unamwona sehemu Arajiga alipo?
Namuona.
Yuko hapa. Sawa? Arajiga yuko hapa. Namba 1 huyo hapa. Assistant yuko wapi? Kati ya namba 1 na namba 2 anayeona kwamba Dube ameshikwa mkono nani?
Kasinisha kujibu.
Nani? Rudia tena. Rudia tena.
Mwamuzi namba 1 msaidizi.
Kwa nini hakumsaidia mwamuzi wake? Kwa hiyo katika hili tena mimi Arajiga sitomlaumu. Kwa sababu engo aliyopo yeye, unasikia, sio rahisi kuona Dube alivyokuwa akivutwa mkono. Assistant namba 1 ndo alitakiwa kumsaidia mwamuzi. Bana hii usione kilichotokea, huyu amedondoka kwa sababu alivutwa. Au sivyo? Hahitaji kumpa haya maelezo. Ni kiasi cha kunyanyua kibendera juu, unasikia? Kiasi cha kunyanyua kibendera juu, kusimamisha mchezo, alafu anazunguka pale kwenye corner flag, anaenda kwenye penalty spot. Sawa?
Oi, kabisa. Na alianza kumshika tokea mbali sana. Alianza kumshika tokea mbali.
Yeah, exactly. Exactly.
Alianza kumshika tokea mbali.
Kwa hiyo alitakiwa amsaidie. Hakumsaidia.
Haya. Sawa. Na tuende kwenye tukio lingine la Kagera, si ndivyo?
Kaka.
La Gwambina, si ndivyo? Tuende Gwambina?
Hapo hapo.
Hili la Kagera, okay.
Hapo hapo. Handball ipo haipo hapa?
Ngoja tuone. Upande wa Hamahama huu.
Huko huko. Na Hamahama huyo huyo. Acha iende kwanza, acha iende. Akaanza kujitetea mapema. Hakuna kitu. Hamahama kwenye hii mechi alikuwa na matukio. Kaficha mkono wake. Sawa? Umemgonga. Umemgonga mkononi. Tunaweza tukasema umemgonga mkononi. But this is not a penalty. Kwa sababu gani? Alikuwa hajatanua mikono, hajafanya size yake kuwa kubwa.
Move.
Hajafanya size yake kuwa kubwa.
Au wakati mpira unapigwa vile mkono wake hakurusha kugusa mpira au mkono au kufuata mpira, si ndivyo? Yaani
Yes. Exactly.
Kwa hiyo mpira unakuja ulibaki hapa hapa, yani umepita.
Yeah, umepita hapa.
Mpira umepita kwenye njia.
Hii tunayo hata kwenye mechi ya Arajiga ya Yanga dhidi ya Ken Gold. Tunayo tukio kama hili. Yeah. Kwa hiyo sio kila mpira unaogonga mkononi ni it's a foul. No.
Okay.
No, it's not. Wanasema sheria inasema wazi kabisa kwamba ili ihukumiwe handball lazima kuwepo na kuongezeka, kwa Kiswahili rahisi, kuongezwa kwa size ya mwili kwa kutumia mkono. Kuongeza size ya mwili ni kutanua mikono.
Mikono.
Sawa.
Hapo unaongeza size ya
Lakini ikiwa hapa no. Hapa bado. Hapa sasa umeshaongeza size ya mwili kwa sababu mwili wako unaishia hapa, au sio? Unaishia hapa, but wewe mikono umenyanyua hiyo. Ndio maana wakati wa upigaji wa free kick utaona mwamuzi anawaambia wachezaji msinyanyue mikono hivi, mikono ikitanuka, mpira ukigusa itakuwa ni foul tena. Sawa kaka?
Haya, sawa. Basi tuachane.
Bana, nasikia kiu kaka.
Wow, unasikia sana kiu eh? Tukapate maji kidogo. Sasa utachagua wewe niseme miss au acha. Sijui niseme nini?
Hebu chagua mwenyewe.
Eh?
Chagua mwenyewe.
Tutakuja kukuambia baadaye. Mtazamaji, tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuangalia matukio mengine makubwa zaidi ya kimichezo kwenye Kipyenga cha Mwisho. Endelea kusalia nasi. Haya, karibu tena kwa mara nyingine sasa tukiangalia matukio mengine makubwa kwenye Kipyenga cha Mwisho. Kama kawaida, mimi ni Gilbert Johannes, nipo na Osman Kazi, mwamuzi wa zamani kwenye beji ya FIFA, tukiangalia yale matukio makubwa hasa tukizingatia zile sheria 17 za soka. Tunakupa faida wewe mtazamaji kujua, je, katika mechi zetu ambazo tunazitazama kupitia Azam TV hapa, waamuzi wanafanya maamuzi sahihi, lakini ni yepi hasa ambayo tunapaswa kuyajua zaidi kuhusiana na sheria. Na sasa tunageukia mchezo wa Azam Sports Federation Cup, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ken Gold, timu kutoka kule Chunya mkoani Mbeya. Kwa kuna matukio hapa, na Yanga mchezo huu walishinda goli 1-0, goli la mkwaju wa penalty. Tuanzie hapo. Aha, Hapo.
Hapa sasa. Mapema tu. Referee nani?
Kama kawaida Arajiga.
Ahmed Arajiga. Umeona sasa hapa? Umeona kilichotokea? Tunapozungumzia swala la kukuza size ya mwili ndo huku sasa. Kwamba mpira ulivyokuwa unakuja, anapandisha mkono wake kwa hiyo hapa amekuza size ya mwili wake kwa sababu kapandisha mkono kwenda juu. Kwa hiyo tukisema amekuza size ya mkono ndio hii.
Hiyo hata mimi sawa sijasomea, lakini ungenipa hata mechi zangu za mtaani mtaani, hiyo penalty pepesi macho hiyo. Huo mkwaju wa penalty. Tuangalie Tuangalie Yanga pia kuna muda walilalama.
Hiyo penalty. Hii.
Aha. Twende, huo mpira wa kona unapigwa pale. Aha. Nini kimetokea?
Hapo vipi hapo?
Aha, anaenda Tip, tip.
Hapo vipi?
Hii kuna namna kama mkono ulitaka kumsaliti lakini ukabaki pale pale. Yaani kwa namna kama mkono ulitaka kumsaliti lakini kazi hii, huu mtihani huu. Hiyo hapo
Mwepesi sana. Mwepesi sana huu mtihani.
Mbona ile size kama anataka kuiona?
Size ya kunyanyuka juu.
Sasa ukitanua mikono unaongeza size ya mwili. Kama anataka kuiona hiyo size ya mwili inaongezeka.
Sasa when in consideration of a handball. Mpira unaoona hapa ulipo.
Aha.
Umechezwa haujachezwa?
Umechezwa kichwa hicho.
Umechezwa kichwa. Sawa. Hebu tupate distance kati ya sehemu huo mpira ulipochezwa na huyo uliyemgonga mkono. Wewe ndiye unaocheza kichwa. Uko hapa. Sawa. Sawa. Na mimi niko hapa.
Mimi sitacheza kichwa. Narusha. Sawa. Uko tayari?
Twende.
Haya, 1 2 3.
Haujafika? Hebu nikurushie tena kazi. Haya, hapo kwa sawa sawa.
Twende.
Haya, huo unakuja huo.
Sawa. Kaka, ngoja nikusaidie.
Kazi, hebu sogea kwanza.
Wewe chukua nafasi yangu. Sawa?
Mimi na uraka huu sasa.
Utakuja hapo hapo napotaka.
Haya, twende.
Sawa?
Ehe. Kazi hata wewe ulikuwa umekosa. Bora ungeniacha tu hii kazi nifanye mimi mwenyewe. Kaa pale tuambie. Kaa mara ya mwisho tuone. Mimi siwezi mimi wasikubali kushindwa shindwa haya mambo. Uko tayari?
Twende.
Haya, umeenda mbali tena. Sogea hapa kazi.
Mimi nachukua distance iliyoko kati ya hao wachezaji wawili.
Haya, sawa, napiga kichwa huo huo huo.
Umeona?
Ehe.
Sasa hii distance tuliyokuwa nayo hapa,
Aha.
kwa mimi kuchukua maamuzi na natakiwa kuzingatia, kwa sababu wewe umeucheza huo mpira, sawa?
Aha.
Mimi nitafanyaje kwa hapa? Lazima kutakuwa na reaction ya mkono. Lakini je, nimeongeza size ya mwili wangu?
Sasa kazi.
Hapa nimeongeza
Mimi hapo kazi unanichanganya. Kwa hiyo ni kwa sababu mpira umepotezwa direction na mtu wa kwanza.
direction na kichwa,
Kwa hata kama angeongeza size ya mkono isingekuwa penalty.
halafu inakuwa penalty. But kama mikono ingekuwa imeongeza size ya mwili wake. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa, huu mpira wakati tunakuja mkono uko pale pale, wala hajau. So this is called the natural position of the hand, nafasi ya asili ya mkono wakati ule mpira ulipochezwa kwa mara ya mwisho.
Sawa.
Sawa kaka?
Sawa, kwa muda ambao umesalia tuende kwetu tukaangalie mchezo wa Simba dhidi ya African Lyon pia kwenye Azam Sports Federation Cup. Hilo tukio, je, ni penalty kweli kweli ambao alichezewa foul Chikwende na baadaye kaamuliwa pigo la penalty. Ni sahihi? Hiyo hapo akamchukua akampindua na huyo pia hapo. Aha.
Yaani acha ende, labda kuna replay. Ya replay ipo.
Huyo hapo Perfect Chikwende.
Haya, tumpeleke taratibu. Hapo.
Kageuzwa mtu huyo. Basi kazi.
Ipo eh?
Hiyo penalty.
Eh bwana.
Penalty ambayo Meddie Kagere alikosa kwenye mchezo
Goli lilikuwa dogo. Goli dogo.
ambao Simba alishinda goli 3 kwenye Azam Sports Federation Cup kufanya aende kwenye hatua ya 16 bora.
Goli dogo.
Haya, tuangalie tukio lingine ambao ni la yellow card kwenye mchezo huu Simba dhidi ya JKT Tanzania. Huu ni mchezo wa ligi kuu.
Okay.
Mchezo wa ligi kuu tu.
Hapo bwana.
Tuangalie pia kwa kuna bato hapo.
Hapa bwana, hapa bwana.
Mugalu huyo hapo. Bega kibega, mtu akaona usinitanie. Nguvu nishinde basi hata kwanja nisikupige.
Hata ubabe. Hata ubabe.
Hata kwanja usichukue, usinitanie wewe. Akio mpira ulikuwa na burudani sana sana kwa kiasi kikubwa. Hiyo nyama nyingi, akaona
Hii hapo. Sasa mimi hii ndio hapa ndio pamenishtua kidogo.
Sasa
Huyu waziri ina maana alikusudia kumuumiza Mugalu.
na mimi ndio nataka niseme hapo.
Angalia hapa, anapeleka mguu,
Kamkosa mara ya kwanza, kampelekea tena mara ya pili. Sasa tuje kwenye tafsiri ya kadi aliyoipata. Kwa sababu kwanza moja amekuja kumtandika kwanja nje ya uwanja ukiwa hakuna mtu ambaye ana mpira. Mwamuzi akatoa kadi ya njano,
Kadi ya njano ipo sawa.
ni sahihi eh?
Ipo sawa.
Hata kama haiwezi katafsiriwa kwamba alitaka kumsababishia majeraha mchezaji mwenzie kwa sababu hana mpira.
Kadi ya njano inatosha hapa.
Sema kazi hapo, umeng'ata maneno, umeng'ata filimbi hapo.
Kadi ya njano hapa inatosha.
Kwa mujibu wa sheria au hapo kwa kadi ya njano?
Yes, kwa mujibu wa sheria. Alifanya kitendo kisichokuwa cha kiungwana.
Afya angeumia mchezaji, ingetokea kwenye tukio hilo kaumia.
Unsporting, eh? Kama kungekuwepo na nguvu ya ziada, kungekuwepo na excessive force.
Nguvu ya ziada unaitafsiri vipi kazi?
Excessive, yani nguvu, yani inaonekana nguvu ya ziada jinsi inavyokuwa. Yani mtu anakuja
Njoo tumalize na swala la Miquissone, goli la ambao alifunga goli la Miquissone hilo.
bwana
Goli la pili lilikuwa
hii show yangu hii haihitaji maelezo. Haihitaji maelezo.
Kwa nini haihitaji maelezo? Kwa sababu mpira ulipokuwa unatoka kwa Erasto Nyoni kwenda kwa Luis Miquissone,
Nyoni. Mugalu.
kuna wachezaji wawili wa Simba walikuwa tayari wameshaotea. Sasa kuna jambo moja, hebu naomba tulielewe vizuri. Sio kila tukio tukimbilie hata kwa laumu waamuzi wasaidizi. Itizame vizuri huu mstari wa offside ulipopita. Sawa? Mwamuzi msaidizi position yake anatakiwa kuwa hapa.
Aha.
Hapa juu ya huu mstari, hapa kwenye namba 1. Sawa? Hapa kwenye namba 1. Hivi kwa nafasi ambayo Mugalu amesimama hapa, je, huyu mwamuzi msaidizi anayo vision, clear vision ya Luis Miquissone?
Hey. Anatakiwa awe nayo
Anatakiwa kuwa nayo, but kwa msaada wa video assistant referee.
kazi. Kwa nini useme kwa msaada wa video assistant referee?
Kwa sababu moja,
Angalia distance aliyoiacha wakati mpira unatoka. Inawezekana kuna watu walitoa tafsiri kwamba mpira ulikuwa una kasi sana na Miquissone alikuwa na speed zaidi, lakini asante, njoo nao.
usijali, mimi nachukua mpira tu. Nachukua mpira tu.
Aha.
Napenda sana kutumia mifano kwa kutumia mpira.
Tumalize maana muda wenyewe umeshatuishia hapa.
Njoo. Njoo kwenye meza yetu.
Aha.
Kamera yetu hii hapa.
Niambie vizuri. Hivi aha, sawa.
Sawa eh?
Aha.
Mpira hapa unaonekana?
Siuoni. Ila mpira sio mtu.
Subiri basi, subiri, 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 subiri. Hapa mpira unaonekana?
Na uona ndio kipande.
Kidogo unaonekana. Huu hapa mpira, au sivyo? Huu hapa mpira.
Ndio mkono wa Miquissone huo unauona.
Sawa? Sasa assistant referee yuko usawa wetu.
Ah.
Sawa? Sisi ni wachezaji wawili ambao tumeotea. Yuko assistant referee, ndio hiyo kamera yetu hapo mbele.
Kazi.
Subiri basi, naomba please nimalize hivyo. Huyo ndo assistant referee wetu.
Sawa.
Sawa? Mimi naonekana clearly? Sionekani. Wala mpira haonekani clearly kwamba huu mpira umezidi. Sawa? Kwa hiyo haya ndio makosa ya kibinadamu ambayo mimi napenda
Sawa. Kazi, subiri kwanza.
tuyachukue.
Mwamuzi msaidizi yuko hapa.
Ndo kamera yetu, nimechukua mfano.
Si ndio? Alafu wakati unaeleza hayo, angalia mtu wa mwisho huku ni nani?
Line, sawa, mtu wa mwisho wa nani kwa upande wa
Angalia distance aliyokuwa nayo Mugalu na mtu wa mwisho.
JKT, subiri.
Huyu hapa.
Ni huyu hapa namba 2. Sawa? Ambaye tumemweka hapa, tumeweka ana namba 1.
Sasa angalia hapa, umesema yuko hapa, angalia hadi mkono.
Mkono wa
Angalia distance alionao Miquissone.
kwa hii position ya assistant referee. Kumbuka sio kwamba wamesimama stationary. Gilbert, hawajasimama stationary. Wako kwenye motion.
Mimi kazi ni kushukuru sana kwa leo. Hii tutaendelea kipindi kijacho. Asante sana kwa muda wako. Mbona nimenya mikono kazi? Hii sio kazi ya ukamanda. Hey, kazi soft soft ya kutangaza tu. Shukrani sana kwa kila mmoja ambaye ameangalia Kipyenga cha Mwisho.
Sheikh,
Bila shaka umenufaika sana hii leo, na pengine wiki ijayo tutajua mengine mazuri tu. Hongera sana. Nani mwamuzi mmoja? Ahmed.
bwana, hii filimbi leo nimekuja nayo maalum kwa sababu moja.
Maliza kipindi.
Namaliza.
Maliza sasa.
Hii filimbi nimekuja nayo maalum kwa sababu moja. Kipindi hii na dedicate kwa Ahmed Arajiga, na hii filimbi nikwambie tu, unajua inanikumbusha nini?
Maliza.
Mechi ya wabunge wa Simba na Yanga, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliponizawadia hii filimbi. Kwa nikasema leo kwa sababu naenda kumbeba Arajiga, acha nichukue filimbi ya mtu mwenye
Kitokea mtu anakushawishi urudi kwenye uamuzi wa ligi kuu, narudi eh?
misha.
Kila la heri.